Tengeneza last 10. Tumeangalia best 10, tuangalie sasa. Tuangalie last 10. Last 10 hapa wapo, lakini ngoja tufute. Alafu tuangalie jinsi ya kutengeneza last 10. Hapa tunaangalia last 10. Tunaangalia best 10. Tunaangalia sasa last 10, ambapo hapa tutatumia sasa small. Kwa hiyo tulitumia large, hapo tutatumia small, maana yake ituletee ile average ndogo, ipange kuanzia ndogo sana, ndogo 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 mpaka ndogo kabisa. Ianzie ile ndogo kabisa. Yaani mfano labda kama kuna 10, 9, 8, 2, 1, 0. Kwa hiyo ianze kuvuta 0, ipate 2, ipate 8, 10 na kuendelea. Kwa hapa tutaweka sawa sawa. Sawa sawa hapa. Tutaweka hapa small small hii hapo. Sasa hapa tutaenda wapi? Tutaenda kwa form 1 hapa, tutavuta ituangalizie hapa namba ndogo hapa kwenye grade hapa. Epaka grade tena. Kwenye average hapa ituangalizie namba ndogo. Kwa hapa tutafunga ili tukitaka kwenda chini isilete errors yoyote. Baada ya hapo tutaweka kamkato hapo. Tutaweka kamkato. Kato tutaweka kali bracket, tutaandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tufunga kali bracket, tutafunga mabano. Hapa sasa tutabonyeza control shift na enter kwa pamoja. Itatuletea kabisa namba ya mwisho kabisa ni ngapi? Ni 20. Sasa ukidrive kwenda huku chini huku italeta 20 20 20 20 20 zote. Kama tulivyoona pale kwenye nani? Tulivyoona pale kwenye tunatengeneza huku kwenye best 10, tulisema hapa kabla hujaandika formula yako lazima hapo highlight, kisha highlight sasa ndo uandike formula yako. Sasa mimi formula nayo nitaipaste hapo, nitapiga enter, itatuwekea hapa. Kwa ndogo kabisa 20. Kwa nini huku nyingine zimetokea? Kwa sababu ndio wanafunzi ambao tunao, tuna wanafunzi wengi kivile. Tunao kwa mpaka huyo 57 atatokea huko. Haya, baada ya hapo, hapa sasa tunatumia formula ya index. Hapa tunaandika index. Hapa index nini sasa? Hapa index majina kutoka form 1 huku. Index majina kutoka form 1. Hayo majina tutalock hapa. Hayo majina sasa yawe match. Yawe match na nini? Yawe match na hii average hapa. Na best 10 hapa, hii average. Ambapo hapa hii ni K7, iwe na K7 hapa. Lakini hiyo K7 hapo au hizo average kaangalie wapi? Kaangalie huku kwenye sheet ya form 1 huku. Ije iangalie huku. Haya, baada ya hapo tutaweka hiyo, tutaweka sifuri ambayo imatch exact. Tutafunga mabano la kwanza, bano la pili, tutabonyeza control enter, itatuletea hapa. Kwa hapo tushaloki loki na drag kwenda chini, itatuletea hapa. Lakini sasa nakuta kwa nini huku kwingine imekosea kosea, manake hii kwenye average pale hatukuloki, kwa hapa tuna lock hapa. Lock hiyo tukidrag kwenda pembeni inatuletea majina sawa. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutafuta last 10 katika Excel. Hizi huku hizi grade nitengeneza kutokana na average itakuwa hapa nimetengeneza kwa, lakini unaweza ukavuta grade, ukavuta wastani, ukavuta position, hata ukitaka marks zake za masomo yote unavuta. Inategemea wewe unataka kutengeneza best 10 na last 10 iwe na sifa zipi, zote unaweza ukaweka. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata video tunazozipakia. Asanteni sana.